Bila shaka mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Hiyo ni ishara kwamba tumeingia moja kwa moja katika sebule, na katika sebule langu hii leo niko na viongozi ambao bado ni vijana. Mtu wa kwanza ambaye niko naye anajulikana kama Job Mititi. Job Mititi ni mwanasiasa kutoka upande wa Embakasi. Ananiambia yeye ni wa chama kile cha baba na cha mama. Atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya vijana na uongozi. Vile vile katika upande mwingine niko naye Lamek Orina. Watu wakitafutiwa majina. Hili lako mbona hatukupata? Tupewe majina kama hayo unapata hapa hivi watu waitwa Omari. Ni sawa tu. Lamek pia ni mwanasiasa na atakuwa akitujuza mengi kuhusiana na mambo ya vijana na siasa. Moja kwa moja kutoka upande wa Nyeri, takuwa nikiungana naye kupitia Zoom, Madam Esther. Kwa mpigo tena zaidi. Esther, habari asubuhi?
Salama kabisa.
Tutaanza na wewe, tusalimie at least, tuambie uko wapi Nyeri, kuko aje, kabla sijaingia kwa hao ambao niko nao hapa. Fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini wacha yako leo iue.
Asante. Habari ya asubuhi watazamaji wote na wasikilizaji wetu.
Njema sana.
Nimeshukuru kuwa katika mjadala huu wa kuongelea mambo ya vijana. Na vijana ni watu wa maana sana katika nchi yetu ya Kenya, mahali tuko sasa na mahali tunapoelekea. Kwa hivyo natumai tutaungana na tutaendelea kujadili mengi. Asante.
Ukweli, ukweli, ukweli. Shukran tena kabisa. Huyo anakwenda kwa jina Esther Ngari, anawania kiti cha ubunge upande wa Nyeri. Nikirudi hapa studioni, Job Mititi, salimia watu. Wacha wajue uko tayari na uko ange kuhakikisha kwamba vijana na siasa tunaangazia siku ya leo. Job.
Habari ya asubuhi watazamaji wapendwa na wasikilizaji. Jina langu ni Job Mititi Mochama, mheshimiwa mtarajiwa Embakasi South na mwakilishaji mkuu wa chama cha Papa na Mama ulivyosema awali. KANU fresh, uongozi fresh.
Asante, asante, karibu sana katika studio. Vile vile niko naye Lamek Orina. Lamek, salimia wasikilizaji na watazamaji.
Habari ya asubuhi ya watazamaji wetu pale ambapo mlipo. Asante sana Ojwang kuwa na sisi leo. Tunashukuru kwamba umekuwa na sisi katika kikao hichi, na naamini baada ya hapa tutajifunza ili tuzidi kuimarika
Mengi zaidi.
Yeah.
Haya, vile ambavyo wanakuambia kila wakati, nafasi yetu kama vijana katika uchumi, siasa, uongozi wa nchi, wakati ni sasa. Wasemao wakati wa vijana ni kesho, hao ndo walikosea. Mtazamaji, ukiwa popote pale ulipo, unaweza kufuatilia mjadala huu na kuchangia katika ukurasa wetu rasmi wa kitabu, yani Facebook fan page yetu ni KUTV Kenya. Pale tunapeperusha moja kwa moja live. Kuna mtu alikuwa ananiambia niseme hai. Hapana, kama ni live ni live. Bado hatujapata neno mwafaka la kutafsiri pale hivyo. Upande wa Twitter unatupata @KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OjwangMariam. Moja kwa moja tutakuwa tukizamia ujumbe wetu siku ya leo. Tunaongelea masuala ya vijana na siasa. Tuanze tu kutoka pale katika mizizi, yani the roots. Miaka ya 50, miaka ya 60 kulikuwa na vitu vilikuwa vinajulikana kama Youth League. Siniulize nilijua aje, ni kusoma tu na vile ambavyo naambiwa. Watu kama vile Tom Mboya, marehemu Tom Mboya, walitikisa siasa za Kenya. Nini kimebadilika? Mbona wakati ule vijana walikuwa wanaonekana wanatugutuka, siku hizi mnaonekana mnachoka? Kunaendaje? Nianze nawe Mtiti.
Kwanza, I want to recognize the efforts of the late Thomas Joseph Mboya, Jimmy Orengo, the current senator, mtu kama Miguna Miguna. Hao ni watu walitikisa siasa ya nchi hii wakiwa wangali vijana na viongozi wa chuo kikuu. Tulivyosema sote tumesoma historia na tumeiona. Inaonekana kwamba wakati huu vijana hawako active, but in the real sense we are very active. Ulivyotaja mwanzo, ni kuonekana tu, ni mtazamo yani umeletwa na jamii na wazee wale walioko kwenye viti sasa hivi Kwamba vijana wa siku hizi hawana haja na uongozi, kwamba vijana wa siku hizi hawajihusishi na mambo ya siasa, lakini pindi tu tuseme siasa unavyojua inataka mihela.
Kwa hivyo ni kuonekana tu, si ati tumeisha.
But most youths in this country, we are jobless. And that is one of the major factors that's hindering most youths to experience life in terms of funding their own political ambitions.
Kwa hivyo jambo la kwanza, ukosefu wa hela ndio unafanya vijana waonekana ni kama hawako, lakini bado wako.
Wa hela, kazi, bado tuko ngangari.
Lameck, maoni yako, nini kimebadilika?
Ojwang, maoni yangu naona katika ile mwamko wa vijana kujiingiza kwa siasa haujabadilika, lakini nyakati ndio zimebadilika. Kwa mfano tumekuwa na awamu tatu, tunaweza sema phases katika nchi. Moja ni wakati wa kuondoa utawala wa kikoloni ambapo vijana kama ulisema Tom Mboya walikuwa wanajihusisha. Kisha kutakuwa na ukombozi wa pili ambapo vijana kama Orengo, Miguna na wengine walikuwa wanajihusisha. Ukilinganisha nyakati hizi tatu haziko sawa.
Ukweli.
Wakati ule tulikuwa na adui moja ambayo ni mkoloni. Kisha awamu ya pili tukakuwa na adui moja ambapo ni kupigania nafasi ya demokrasia. Awamu ambayo tuko nayo sasa hivi ni ya kupigania ukombozi wa kiuchumi. Ndio maana hatuwezi kuwa na ule uonekano sawa na vijana wa zamani.
Ukweli na kupata vizuri kabisa.
Lakini naam,
Kwa hivyo tunazungumzia jambo la kwanza kulingana na wewe ni kubadilika kwa nyakati.
nyakati zimebadilika kwa sana.
Kitu cha pili, maadui.
Naam.
Maadui ni tofauti.
Sana.
Miaka ya 50 adui alikuwa mmoja, mkoloni. Ndio maana wale bado wengine wako kama vile Umtiti anasema watu kama vile Job Bob Agri, seneta wa Siaya, bado wako watu kama Miguna Miguna. Wakati ule walikuwa wanapigania mtu mmoja. Alafu nyakati zikabadilika ikakuwa tunapigania ile demokrasia.
Naam.
Sasa hizi tunapambana na uchumi.
Sasa ni uchumi. Kwa hivyo
Mbunge mtarajiwa Esther, ukiwa pale upande wa Nyeri, sijui wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na siasa za vijana vile ambavyo zilikuwa miaka ya 60, 50 na vile ambavyo viko sasa?
Tukiangalia wakati ule wa miaka ya 50 na 60, watu kama kina marehemu Tom Mboya walifanya kazi yao kwa ustadi. Mtu kama Tom Mboya tunasoma kwa vitabu wakiwa na Rais mstaafu Mwai Kibaki, walikuwa katika ile hali ama walikuwa waliandika ile karatasi Secessional paper number 10 ya 1965. Na tukizidi kusoma pia kwa vitabu tunaona kwamba ile karatasi ilipeanwa kwa nchi ya nje moja ambaye sasa it is a first world country. Lakini hapa mahali waliachia ikakaa ni kama wakati rais mstaafu Mwai Kibaki alijaribu kuleta yale mambo tena, na mahali aliachia bado hayajaendelea vile, lakini tuseme wakati ni huu, vijana itabidi wagutuke, waendelee na yale mambo, manake tusipofanya sasa sioni tutafanya lini.
Kwa hivyo vijana tuchangamke.
Pia vijana wachangamke, kwa sababu haya maneno ya siasa pia ni mambo ya kujituma. Usipojituma ndio itaonekana kana kwamba hawa wazee hawatupatii nafasi.
Haya, hata hawa wazee wakikosa kutupatia nafasi.
Ndio hiyo, kwa sababu
Asante sana mbunge mtarajiwa upande wa Nyeri Esther. Vijana kuna wale ambao wako, sio leo tumeanza kusema oh, vijana tupewe nafasi. Kuna viongozi ambao wako, pengine kutaja wale ambao wametajwa kila mahali ni watu kama vile Babu Owino, Mheshimiwa Mohamed Ali wa Nyali, watu kama vile Senator Sakaja wa Nairobi. Viongozi kama wale vijana, ni nini wamefanya sasa ambayo tunaweza peleka pale nje, tuambie wale ambao wanatupigia kura, tuambie sisi kama vijana tumefanya haya. Kwa hivyo tunaona tukiongezewa vijana wengine bungeni, tukiongezewa vijana wengine katika mabunge ya kaunti, tutajaribu. Unaona kama kuna kitu ambacho vijana wanafanya katika siasa za kitaifa, Job?
Naam. Kwa heshima kuu, youths tumekuwa represented well by the likes of Babu Owino. We may differ in policies, lakini nenda Unajua ni mbunge jirani katika ile eneo yetu ya Embakasi.
Ya Mashariki.
Kijana ananyorosha barabara sawa sawa. Ni kijana barobaro. I can give him credit and I'm sure the electorate will reward him by re-electing him next time.
Kwa hivyo vijana wa sasa wanafanya kitu na tunaweza ingia pale hivyo.
Wanafanya kazi. Muone Mheshimiwa Osoro wa Kisii hako katika mstari wa mbele. Muone Mheshimiwa Wanyali, muone Mheshimiwa Sakaja katika bunge la Seneti. Hao ndio vielelezo sasa hivi tunaweza sema kwa mtazamo wetu, like they are our mentors, we say iwapo Babu Owino ni mmoja Nairobi na ameweza kufanya haya na yale hasa kwa barabara, je, nami nikiongezewa pande ile ya kusini na mwingine kaskazini na mwenzangu hapa hapa Ruiru, siwaona Nairobi itanyoroka sawa sawa.
Je, vijana wakiongezewa? Ehe. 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 Ukweli Lamek, sijui wewe unahisi vipi kuhusiana na swala nzima, vijana wanafanya kazi ama tutakosa ile nguvu ya kuenda pale hivyo tuanze kuambia yeye, sisi kama vijana tumefanya haya, tuongezeni vijana katika nafasi za uongozi?
Kwa asilimia kubwa anasema vijana waliopo kwa sasa wamejaribu kwa kiasi kikubwa, lakini ningependa kusema kwamba ujana usiwe ndio nguzo ya kwanza kutafuta uongozi. Tutafute uongozi kwa sababu tuko na ile ari na tuko na uwezo wa kutekeleza ambao tumetumwa kufanya. Kwa hivyo kutumia ile asilimia kidogo, tunasema vijana waliopewa nafasi wameweza kutuwakilisha vizuri, lakini tunaweza fanya zaidi. Kwa hivyo tukienda kwenye uchaguzi ujao, tusitumie tu kigezo eti mimi ni kijana.
Aha.
So what? Nini ambacho unapatiana raia kitachako mzidi nani mzee mwenye anagombania naye?
Kwa hivyo tusiende pale na nembo ya sisi ni vijana, nipe kwa sababu mimi ni kijana.
Naam,
Eleza Wakenya kitu ambacho unaweza fanya.
tuonyeshe unaweza fanya nini na utachaguliwa.
Esther, vijana wapo katika uongozi, hamtakuwa nyinyi ndio viongozi wa kwanza katika nafasi za uongozi. Unadhani viongozi waliopo wamefanya kitu ama unaona ukiingia pale ndo mtafanya mabadiliko? Esther?
Vijana waliopo waliochaguliwa mwaka wa 2017 tumewaona na wamekuwa wakifanya kazi njema. Ningekubaliana naye, nakubaliana naye Lamek anaposema tusije tu kwa meza tukisema ati mimi ni kijana nipewe nafasi. Inabidi sisi tuuze sera zetu kama vijana. Tuuze sera zetu, tuwauzie wananchi, ndio pia wao wenyewe waseme na kweli hawa vijana wanaweza fanya kazi. Iko mbunge mmoja wa Embakasi West, naona amesahaulika sana mnapotaja vijana wamekuwa wakifanya kazi. Mheshimiwa George Theuri amekuwa akifanya kazi nzuri pale Embakasi West. Iko hao kina Mohamed Ali, kina Senator Sakaja, na tunapoona kazi nzuri ambayo wamekuwa wakifanya, pia sisi tunapata ile nguvu ya kusema pia sisi wakati wetu ukifika tutafanya kazi nzuri zaidi ama njema kama hiyo hiyo.
Ukweli kabisa. Wanasema kwamba siasa ni mihela ama siasa ni hela. Na kuna ule mtazamo ya kwamba wazee wana pesa mingi kuliko sisi vijana. Nafasi ya wazee katika uongozi wetu sisi kama vijana ni ipi? Unaona kama hawa wazee wanatukazia, nitumie tu ile lugha ya mtaa, wanatukazia sisi kama vijana kuimarika katika siasa ama vipi, Lamek?
Naweza sema hela katika siasa inachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hawatukazii.
Na hawa wazee wanatukazia.
Kwa sababu tukishajua kama vijana tuko na upungufu wa hela, inatubidi tufanye kazi zaidi. Kama ni kufanya kampeni, tuende mara mbili zaidi ili kueleza raia kile ambacho tuwafanyia. Kwa sababu kama niko na ari uongozi na hela kidogo, si lazima nikuwe na hela sawa na mpinzani wangu mzee, kwa sababu tofauti yangu naye ni umri. Ningezaliwa mbele yake labda ningekuwa na hela nyingi kumliko, lakini kwa sababu niko na ari ya uongozi, pesa sio kizuizi. Kile kidogo ulicho nacho kitumie vizuri, ueleze wananchi unachofanyia kazi na watakusikiza.
Ukweli kabisa. Cha muhimu ni ari yako wewe kama kijana.
Ari yako, naam.
Mtiti, sijui kama wewe unaona kama wazee wanakukazia katika kutafuta nafasi za kisiasa.
Naam, ni dhana tu kuwa Kenyan politics is all about money. Ningependa kusema hivi, Mheshimiwa wa Meru Paul Mwirigi, unamkumbuka?
Mwirigi. Namkumbuka.
Kijana alikuwa anatembea mguu nyumba baada nyumba nyingine.
Akipewa hadi gari.
The only limitation, ile kikwazo yenye itakubalika usiende kutafuta kiti cha uongozi ni ile wewe mwenyewe as a person or as a youth yenye umekubali. Tukienda na statistics, vijana ndio tuko wengi katika hili nchi. Vijana na kina mama. Lakini tukiangalia katika nafasi za uongozi, wa baba ndio wengi. Ask yourself, shida iko wapi? Sisi ndio hatujasimama kunyakua nafasi yetu katika taifa hili. Watu kama Professor Anyang' Nyong'o hawakuitwa tu, they stood up and they believed in themselves, wakanyakua uongozi hadi wakati wa Moi. Je, sisi sahii hadi hata hakuna mtu anatuoppress, mbona tusiende? So ni swala kuu kwamba vijana ndio hatujajituma. Alivyosema mara ya kwanza mwenzangu, isiwe tu ati wewe ni kijana sasa utapigiwa kura. Kura si mambo ya kanisa, tutakuhurumia. Kura ni lazima utueleze kinaga ubaga, utuconvince, like uambie wakazi wako kama wakazi wangu na waelezea kuwa hii kitongoji chetu tutafanya haya na yale, tutaleta makonteina huku, barabara tutaweka, mambo ya stima ya kupotea potea kijiji tutafanya, tutaleta masola.
Tutafanya.
A country that experience 12 hours of sunlight should not be held hostage by the utility cartels.
Eish. Ala.
Eneo langu ninalo kusunia kuwakilisha sasa hivi tunavyoongea, kuna nyumba hazina stima.
Nakwambia mjadala unazidi kupamba moto hapa katika KUTV Rise Today, makala ya TBT. Ni siku ambayo nakuambiaga kuni tumeziongeza ili tukuwashie moto. Mtazamaji ukiwa pale nyumbani, sijui maoni yako ni yepi? Sana sana wewe ambaye ni kijana, unaona kama wazee wanawakazia ama ni nyinyi vijana hamfanyi juhudi kuhakikisha kwamba mnagutuka? Ongea nasi kupitia nambari yetu ya arafa na bado ndio ya WhatsApp 0739 110 544, ama pale upande wa Facebook unatupata at KUTV Kenya. Na irudi mpaka upande wa Nyeri niongee na mwanadada ambaye anawakilisha kina dada wote, mbunge mtarajiwa upande wa Nyeri, Esther. Esther, unaona kama vijana wanatukazia, wazee wanatukazia, unaona kama ukosefu wa hela unatukazia, ama unaonaje wewe?
Asante. Ningesema mambo ya pesa it's a non-issue. Mi ningeambia vijana wacheze kama wao. Kila mtu acheze kama yeye mahali yako, manake tukiangalia mambo ya hela siku hizi wapiga kura wamegutuka pia. Hawaangalii mambo ya pesa, na kama nilivyosema, ukiuza sera zako vizuri, haijalishi kama uko na hiyo pesa ama hauna. Manake utafanya wapiga kura wa eneo lako waamini yale maneno unayowaambia. Rather niseme you will be in sync with them, mtaelewana. Kwa sababu tumeona watu hapo mbeleni, watu wanakuja, wanamwaga pesa, wakipigiwa kura, wapiga kura wanabaki wakilia, wakisema, oh, hatukufanyiwa, tulipewa pesa, tuliuza kura yetu kwa shilingi 500. Kwa hivyo mimi nikiangalia mambo ya pesa, sidhani iko vile tunafungiwa. Kila mtu akacheza kama kiyeye mahali yako.
Kila mtu ajitume.
Kila mtu ajitume, ujitume na ujisukume kidogo tu. Ndio hiyo.
Haya basi, kuongelelea kuhusu kucheza kama wewe. Vijana nasikia inasemekana mnanunuliwa sana. Oh, hata mimi ni kijana. Vijana tunanunuliwa sana. Unapata mwenzako ako na hela mingi kukuliko, anakuambia fanya hivi kiongozi. Wewe achana tu na hii kiti, shika hii hela, wacha mimi nipite, alafu nikifika kule mbele nitafanya kitu. Mititi, unaona kama vijana tunanunuliwa?
Tangu enzi za Kristo, money has been an issue. Na nitakuwa nadanganya ninaposema baadhi ya vijana wanunuliwi. But it's more of personal issues, like uliingia siasa ukikusudia kutafuta pesa ama kuleta impact. How I wish We focus this discussion about youth with genuineness, like tunakusudia kubadilisha mtazamo wa taifa hili.
Mm. Mm.
Tukiwa the problem in our country is policies and implementation of the existing policies.
Mhm. Mhm.
Ndio maana unapoona katika hii discussion ya BBI, wapinzani wengine wanasema tayari tuna constitution, si tuheshimu ile tayari iko, na wengine wanasema ndiyo ipo, si tuirekebishe.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's all about wewe unataka nini. Miela itakuja, na ukiweka siasa yako kwa miela utajulikana tu kama mkora wa Nairobi tu.
Mm.
Tumeona wengi.
Wanajulikana kama wale political brokers.
Yes, and conmanship. And that's what we want to change from this country.
Kweli. Mhm.
For sure, tukue na, kwa Kiswahili tutasema, let us have a genuine and sincere leaders in this nation. Like, the nation is pleading because of poor leadership.
Mhm. Mm.
I'm not saying those who are there are not doing anything, but I wish they could do something further.
Mm.
Like, tukirejelea mheshimiwa kama mwanzilishi wa taifa,
Mm.
Mzee Nyayo na Mzee Kenyatta, they received a country while it was still young.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiangalia mashule Moi aliweza kujenga hiyo miaka yake na sasa hivi, utagundua kuwa he did much, much better in terms of education.
Mm. Mm. Mm.
And now that's why we have most trained people but are jobless.
Mhm. Mhm. Mhm.
The existing government or hiki kikundi kinachokuja sasa hivi, tuangalie mambo ya economy, tulete viwanda, tusifukuze ile viwanda tayari iko.
Mhm. Mhm. Ukweli.
Corona ndo hii sasa hii watu wengi hawana miela, na ni kweli hii siasa itakayokuja itakuwa sana sana ya pesa, juu wale wanasiasa tayari wako established, watalete unga na watanunua watu.
Ukweli. Ukweli. Mm. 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 Ukweli. Ukweli, nashukuru kabisa. Lamek, vya Kaisari ni vya Kaisari, na kuna lugha ambayo kila mtu anaelewa. Pesa. Wagujarati wanaelewa pesa, Wakikuyu wanaelewa pesa, watu wa pale Bondo wanaelewa pesa. Je, unadhani pesa zinafanya vijana wabadilishe mtazamo wao? Unaingia pale ndio ukiwa na ari ya kufanya mambo mema, lakini ukifika pale unaona pesa unachanganyikiwa. Tunanunuliwa vijana?
Kwa kiasi kikubwa naweza sema pesa imechangia uozo katika uongozi ambao tunaangalia kwa sasa, kwa sababu watangulizi wetu katika uongozi waligundua kwamba njia rahisi ya kuingia kwa kijana ni kutumia pesa.
Mhm.
Kwa hivyo wakachukua vijana ambao hawakuwa na ile how do you say, personal conviction ya kuongoza, wakawapatia pesa, kisha ikabadilisha dhana kwamba ukitaka kijana ni mnunue.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini ningependa kusema kwamba kuna vijana wengine pia wanafanya kazi kwa hiari.
Mhm. Mhm.
Wakiamua kumfuata kiongozi fulani, wako na sababu tosha za kumfuata huyo kiongozi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na hapo ndio naweza penda sana vijana wenzangu wapiga kura na viongozi watarajiwa wafuate huo mkondo, kwamba ukiamua unafuata mkondo fulani wa siasa, je, umejiconvince wewe mwenyewe before uende kumconvince mwenzako ama mpiga kura, wewe mwenyewe umejiamulia vipi hadi ukaanza kumfuata huyo kiongozi?
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Uwe na sababu.
Mhm.
Ukishajisimamia mwenyewe itakuwa rahisi kumsimamia mwenzako.
Mhm.
Kwa hivyo pesa imekuwa changamoto na itazidi kuwa changamoto, lakini kuna hope kwamba vijana wengi wanagutuka.
Ukweli. Ukweli.
Unaweza mletea pesa zako akazila kisha akaenda kwingine.
Mm.
Lakini kubadilisha hiyo siasa na uongozi, lazima tuseme kwamba siasa isiwe chanzo.
Mm. Mm.
Ukifanyia mtu kazi, nifanye kazi kwa sababu it's on merit, kwamba nastahili kulipwa kufanya kazi, lakini si kwa sababu ya siasa.
Mm. Lakini si kwa sababu ya pesa.
Na
Haya basi, huyo ni Lameka kutoka papa hapa upande wa Kahawa Wendani. Bi Esther, wanasema kwamba pesa zinanunua kila kitu hadi sisi wenyewe. Mtazamo wako sijui ni upi, Esther?
Mambo ya pesa na kununuliwa ni ukweli kabisa, mambo yako, lakini naamini kama mtu binafsi, ukiwa na principles zako, yani ukijiamini, ukiamini mwito ulio nao wa kuwa kama sasa sisi ambao ni wabunge watarajiwa ama tunataka kuomba viti vya ubunge.
Mhm. Mhm.
Ukijiamini na ujitose huko nje, mpatane nao watu wengine, naamini hata ukaletewa kiasi kipi cha pesa, wewe utasimama na msimamo wako na yote yatakuwa sawa.
Kwa hivyo ni sisi wenyewe tujitambue, na tukiweza kujitambua basi tutaweza kusimama na mitizamo yetu halisi na itatusaidia kuimarika katika siasa. Naona muda umetupa kiyoyo kabisa, unakimbizana na sisi na itakuwa ngumu kuendelea sana. Kabla hatujaingia katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie, mahali ambapo tunaangusha ama tunadondosha methali moja na maana yake, ningetaka kupata neno la mwisho kuhusiana na mada yenyewe vijana na siasa kutoka kwa kila mmoja wenyu. Pengine nianze na wewe Lamek.
Ojwang, kumalizia ningependa kusema vijana tuko na nafasi kubwa kwa uchaguzi ambao unakuja kuacha alama yetu, leaving a mark ama kudefine a generation, kwa sababu vile nilivyoanza kusema kwamba vita ambavyo tuko navyo sasa hivi ni vita vya kiuchumi na inahitaji nguvu na akili za vijana kuendesha hiyo sera. Kwa hivyo ningependa vijana palipo kila ambapo walipo wafanye bidii, wagutuke zaidi, tusiangalie, tusiegemee ukabila jinsi wazazi wetu na mababu zetu walivyofanya. Sisi tuko na nchi yetu, tuko na uhuru wa kuchagua mwelekeo ambao tunautaka kwa siku zetu na za watoto wetu.
Kweli.
Kwa hivyo tufanye bidii kivyetu na tuhakikishe kwamba uongozi ambao tunaweka wakati ujao, uchaguzi ujao, ni uongozi ambao utaweka kipaumbele masuala ya taifa na kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vinasaidika.
Ukweli. Kweli. Vinasaidika. Haya, kabla sijaenda kwako Mititi, pengine ningependa kuungana na Esther akiwa pale upande wa Nyeri. Esther, jambo la mwisho kuhusiana na mada yenyewe tafadhali.
Vijana ni watu wa maana kwa nchi ambaye iko na maono ya pale mbeleni. As we say in English, vijana ndio future ya nchi. Na sisi vijana pia tunatakikana tushikane kwa sababu umoja ni nguvu. Tuongee kwa lugha moja, tusitengamane. Tuelewane kwa sababu imekuwa ikionekana kidogo kana kwamba vijana wanakaa kama tunakaa tumeshikana wakati mmoja, wakati mwingine ikiwa kama iko watu wawili wameenda mahali wamepata vyeo vya juu, wanaanza kupigwa na wale watu ambao walianza pamoja. Kwa hivyo ningeomba vijana tushikane, tuelewane, tuongee kwa sauti moja, na mimi naamini ya kwamba mwaka ujao tukienda kwa wakati wa uchaguzi mkuu, sisi kama vijana tunaweza pata viti vingi ijapo tutaelewana na tuaminiane na tushikane zaidi.
Kweli. Nashukuru sana Mititi.
Naam,
Jambo la mwisho kuhusiana na swala la vijana na siasa, mada yenyewe, kabla sijawapa nafasi sasa ya tumatishe ama tuingie katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie.
Kwanza napenda kushukuru hii TV ya KU. Tukianza na wewe ni kijana. And ni mtazamo mwema wamekuaminia na kazi hii. Nataka kuambia vijana wote popote tulipo, tusimame. Hii nchi ni yetu. Na tusimame kwa uaminifu na umakinifu. Masomo tunayo, mihela tunayo ijawapo si mingi, maono tunayo, lakini hakuna mtu atakuja kukutafuta eti Bwana Ojwang njoo uwe kiongozi. Lazima wewe ndio ujitume. So ningependa next general election, sisi kama KANU tumejipanga ku welcome any other person who want to run with our ticket. Tafadhali tusimamishe kijana katika kila elective post in this country. Nafasi tunazo na nafasi hizo za kisiasa ilivyo zinanyakuliwa, asipeanwi.
Mtazamaji, nafasi za kisiasa zinanyakuliwa, hazipeanwi. Hapo pa pesa, nakubaliana naye Mtiti. Pesa niko nazo ni mingi sana.
Mamilioni, lakini sipendi kushinda nikiongea sana. Niko nazo, ni vile tu ziko kwa akili. Sasa tuingie katika hicho kipengee cha tuhamasishe, tufurahie. Sawa sawa. Ningetaka kuanza na Esther. Esther, ukiwa pale nyumbani, tafadhali mtazamaji anasema umdondoshee methali moja na maana yake ili ahamasike na afurahie.
Methali yangu ya leo ni moja ya mkononi yashinda mia ya mbali.
Hey.
Manake ni kidogo ulicho nacho chashinda kingi kutarajiwa. Na hiyo methali yapelekana vizuri sana na mada yetu ya leo ya mambo ya vijana. Vijana wazingatie haya mambo na wamakinike na kidogo walichonacho.
Kweli kabisa. Lamek, tuhamasishe tufurahie.
Naam, ikabidi nidokoe kwa mbali. Nimepata moja. Mgaga na upwa hali wali mkavu. Manake ni kwamba hii ni ujumbe direct kwa hustlers wenzangu, Hustler Nation, kuambia kwamba ukijaribu sana, kujitahidi kila ambacho unafanya, utapata mwishowe. Kama unaongozi unataka, ukijaribu kwa bidii yako yote, utafanikiwa.
Kigaagaa na upwa kamwe hutala wali mkavu.
Hutakula wali mkavu.
Mititi, kijana wa chama cha baba na mama, tuhamasishe tufurahie.
Kweli methali ni imenichenga kidogo.
Mgagana upo hali wali mkavu, alafu sasa kwako tupeleke.
Manake nikiwa darasa la 6 iko methali moja nilikuwa napenda kuandika kwenye insha.
Nakupata, kuna wakati kama huo insha inafika lakini methali hazipatikani. Inabidi tu utumie yenye umezoea.
Adhanie amesimama, achunge asianguke.
Adhania amesimama.
Achunge asianguke.
Kwani unaambia watu wa Manchester United?
Kweli mimi ni mfano wa Manchester lakini tulianguka. Hii methali naipata hasa kwa vijana. Don't be overconfident. Kiti cha uongozi usidhani utashinda. Chunga sana usianguke. So we are going to put our pants down and work strong.
Kweli.
Tusidhanie tushashinda jueni kijana.
Ukweli.
Kazi ipo.
Ukweli.
Kazi ipo.
Ukweli.
Na tujitahidi kisha titi.
Nashukuru. Tujizatiti kabisa. Kweli nafurahia, ni tamu tena zaidi, na hatimaye muda umefika wa kumaliza sebule la kwanza. Na nimeshukuru sana Mititi. Sasa ningependa sasa tupeane ule ujumbe wa kwaheri kwa sababu muda umetupa kidogo, kwa hivyo napatia kila mtu dakika, si dakika, sekunde 30 pekee kila mtu. Tuanze na Job, alafu tutaenda kwa Esther, tukuje tumalizie na Lamek. Job.
Okay, thank you viewers for viewing us. No matter how small our discussion may be, but know that you have a special interest for lending a voice to the voiceless. Thank you, my fellow leaders, for good work you are doing. And please, vijana, tusimame. Wakati ndio huu.
Esther, wakati wako wa kutuambia kwa heri katika kipindi cha leo, makala ya TBT KUTV Rise Today, kama ilivyo ada kila Alhamisi. Tuambie kwa heri ukiwa pale upande wa Nyeri.
Vijana wasimame, vijana wajiamini, vijana wanyakue hivi viti, manake kama mwenzangu kwa studio alivyosema, hivi viti havipeani. Power is not given. No, it's not handed down. You have to take it. Lazima unyakue, tujiamini, tusimame. Na kusema ukweli, tutakuwa tuko sawa tu pale mbele.
Ukweli, tuambie mahali ambapo tunaweza kupata kabla sijarejea kwa Mititi, hajatuambia mahali tunaweza mpata. Mtazamaji ananiuliza, huyo na yeye tutaishi kumpata tu studio ama kuna pengine tunaweza mpata nje ya studio? Esther, tuambie mahali tunaweza kukupata.
Esther anapatikana kwa Facebook kwa jina la Esther Kamau na kwa Twitter pia Esther Kamau. Na mwenye ambaye atataka kutembea Nyeri yako karibu, tuko hapa Nyeri Town, tunapenda wageni, mmekaribishwa.
Kila laheri. Hatujui kama Nyeri kuna baridi, lakini iwapo kuna mazuri tutapata kutembea. Job, kabla sijaenda kwa Lamek, tunakupata wapi?
Ni vizuri kuwa Mtanipata mitaa yangu. Mi naishi mara daima na randaranda huko. Kwa sasa hivi sina kazi, so I'm loitering in my constituency collecting views. Na katika inaitwa ukurasa wa Kitabu.
Kitabu.
Leo nasoma Kiswahili. Naenda kwa jina la nyumbani, Omtiti Emamba ya Bugetutu.
Emititi Emamba Oyegetutu.
And then Twitter, my name is Job Mochama, the philanthropist.
Okay, kabisa, kwa mpigo tena zaidi. Lamek.
Maneno yangu ya mwisho ni kwa watazamaji, ningependa wajue kwamba kuna hope, wasikufe moyo. Kuna vijana wapya wanakuja, viongozi wapya. Kwa hivyo wasikufe moyo na sisi, watupe nafasi. Wakituona kuja sehemu zenu za nyumbani, tafadhali mtusikize, sikia kile ambacho tunawaletea ili mfanye uamuzi wa busara.
Sehemu yako ni gani?
Kwa sehemu ya
hiyo ambayo unatoka huko ambako unawaambia utaenda uwakute, wapeane unini, wakupee kura, ni wapi?
Mi nitakuwa Kenya mzima kwa sababu ni kama kauli yangu ni haya, lazima nitatembea kueneza injili.
Napenda hiyo ari, napenda hiyo ari.
Kwa kumalizia kabisa, ningependa kuwapongeza wakereketo wenzangu kwenye siasa, The Solution for Change na kikundi cha Hustler for Hustler Movement. Ningewapenda waendelee na kazi nzuri wanafanya. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza nipata Facebook kama Gavalamo na Twitter Orina Lam 10. Nashukuru.
Orina Lamo 10. Asante pia mimi nashukuru tena zaidi, natumai siku nyingine nikiwaalika katika sebule mtafika. Imekuwa mjadala mtamu tena zaidi, nimefurahia, natumai pia nyinyi mmefurahia. Hadi wakati mwingine mtazamaji, tumekuwa tukiongelea masuala ya vijana na siasa. Sijui kama ukiwa pale nyumbani una mapendekezo, hisia au uhosia. Kumbuka leo katika historia tutakuwa tukizungumzia masuala ambayo yanajikita katika mizizi ya kisiasa. Usiende mbali, nite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 na Lieutenant Kanali. Ukipenda unaniita Ojwang, unanipata at Ojwang Mariam ama at KUTV_Kenya upande wa Twitter, at KUTV Kenya upande wa Facebook. Inakuwa tamu, nenda mapumzikoni kidogo lakini